Ibwe, mmepoteza 6-2. Mlianza 3-0, mkarudi mkaonekana kama mnakwenda kurudi 3-3. Nini kiliharibika tena?
Well, nafikiri ni namna ambavyo wenzetu wamefanya investment kubwa kwa marefari. Investment yao imelipa. Goli la kwanza ambalo amefunga engineer, watu wamemuonea haya. Goli la nne kibendera la nyanyua kuonyesha kwamba ni offside ambayo watu wote wameona, na refari wakati anasema twende huko. Kuna vitu vinakata morali kwa wachezaji, lakini kikubwa sio kuhusu sisi kufungwa mechi wala wao kushinda mechi. Kikubwa ni hili lengo ambalo tulikuwa tumelidhamiria leo kuwa lime
Bwana, wewe umeonekana kutoa burudani zaidi.
Who is this guy?
Wewe
Who is this guy?
Kikubwa ni wewe kufungwa.
Why between my interview you are passing around?
Amelalamika kwamba magoli mawili yamemuonea. Basi tufanye 4-2. Ibwe, basi tutoe mawili, tufanye 4-2. Vipi hapo?
Na morali ya wachezaji wangu utailipa na nini?
Walichofanya nimeshakijua. Mimi nitakwambia.
Kamera yupo.
Umeona hawa wawili, umeona walichofanya, mimi nitakwambia. Mimi najua hiyo tutaongea wanne, mimi wewe na huyu na huyu.
Tutaongea.
Tutaongea wanne.
Mimi kama kocha mbele ya nahodha wangu tunasema kwamba tumepoteza hii mechi ya leo kama waungwana kwenye mpira wa miguu. Tumepoteza hii mechi ya leo. Lakini tunafurahi kuona lengo ambalo tulilidhamiria leo as a team, as friends, as everything limekamilika. Mwitikio wa watu wa Morogoro umekuwa ni mkubwa sana. We salute them. Kikubwa ambacho kitapatikana ni kwa ajili ya wale ambao wanauhitaji, lakini karama ambayo wamepewa vijana hao wawili uwanjani itakwenda kuwapa thawabu wao wawili kwa kuandaa jambo hili, lakini pia na kwa watu wote ambao wamechangia kwa nafasi yao kwa kulipa kiingilio kuja uwanjani. Turudi sasa kwenye mpira. Vita hii, huu sio mwisho wake. Huu ni mwanzo, msimu ujao tumo tena.
Kibwana, ongea kwa uchungu kwa kupoteza mechi, ongea kwa furaha kwa watu waliokuja uwanjani.
Kweli. Kwanza kwa furaha tunapenda kuwashukuru Watanzania wote kwa kujitokeza kwa wingi siku ya mchezo wetu leo. Imekuwa surprise kwetu kuona watu wengi wameingia. Hii sio mwanzo, itakuwa na mwendelezo. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kujitokeza zaidi ya hivi. Kimchezo nashukuru kwanza tumeweza kumaliza salama. Tumetoka, hamna mchezaji ambaye ameumia, na mimi nakubali kweli nimefungwa, lakini nitajipanga kwa msimu ujao. Naomba mashabiki wa timu Kibwana waniwie radhi. Msimu ujao nitawafurahisha.
Sita nyingi lakini Kibwana.
Sasa kweli sita nyingi. Na alichofanya Diki na Kamwe nakijua.
Leo
Kwanza fitina imeanza kwa Baka. Kumbe mimi nimekosea sana kumchukua Baka.
walikuhujumu.
Wamenihujumu, yani wameenda wamemchukua Helsi, wameenda Baka, kumbe wameshampa kibunda chake kanifungisha mimi kwa sababu ya wale watu wawili. Alafu kuna kitu wamefanya, watafurahi msimu ujao.
Sawa, shukrani sana Kibwana.
Asante.
Kifupi ni kwamba wametuchomekea, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimetuangusha leo ni kuwakosa nyota wetu wawili kwa dharura, Aziz Ki na Faisal Salum. Wamekosekana kwenye hii mechi kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, na hata sisi pia kulikuwa hamna lolote ambalo tunaweza kufanya. Kwa hiyo kukosa baadhi ya wachezaji wetu muhimu pia ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zimetufanya tusicheze vizuri. Kipindi cha pili nafikiri uliona uwezo wangu kama kocha, nimeweka booster ninayokuwa naitaka, technical, tactically tulikuwa vizuri. Kocha alikuwa hatulii pale kwenye benchi, wakaona ngoja tukanunue refa. Ndio mbinu pekee walikuwa wamebaki nayo baada ya kutuchomekea mchezaji. Kwa hiyo hatujali.
Hasheem, subiri usiondoke hapo.
Naomba muulize kwa tajiri. Kocha huyu anaendelea msimu ujao? Ajibu kwanza.
Huyu yupo ana mkataba wa maisha.
Yaani timu labda mniue.
Sawa, yani huyu ana mkataba wa maisha na hii
Naam, tuko kwenye mazungumzo baada ya mchezo huu. Nilikuwa nazungumza jukwaani pale na Ibra. Nikamwambia mkenge ambao Ibwe ameingia ni kwamba Ally Kamwe hana mechi za kirafiki.
Na wanalijua hawa. Unajua wakati tuko vyumbani. Unajua mechi ibadilika wapi? Diki, hawa unajua hawajaelewa mechi ibadilikia wapi. Wakati tuko vyumbani, mgeni rasmi alikuja, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wetu wa fedha, alikuja vyumbani. Akatuambia mechi hii nataka nitoe na mimi mchango wangu. Atakayeshinda hii mechi anapata zawadi ya shilingi milioni 10. Hapo ndio mechi ilibadilika. Tatizo lilianzia hapo tu. Kwa hiyo ule urafiki na Kibwana na Ibwe. Umeona nani?
Hebu rudia Kibwana, rudia Kibwana.
hiyo milioni 10 imetolewa kwa mchango kwa timu zote mbili. Huku milioni 5, huku 5. Ndio maana nyinyi kitu chenu mlichokifanya nyinyi wawili. Nyinyi vichwa vyenu.
Jobu njoo hapa. Kibwana anasema kwamba Mmeweka pandikizi, mlimzunguka kwa nyuma. Tuambie ndo siri ya goli 6.
Sisi tulifanya usajili wa Baka, lakini hawa wakasema ni mchezaji wao. Kocha siku moja usiku akanipigia akaniambia, Dickson bosi wangu, mimi naamini mchezaji sisi tukimtaka kwa 100% tukamuhitaji hatuwezi kumkosa, lakini kwa kuwa wanamng'ang'ania tuwaachie. Kwa sisi tukasema okay, haina shida, tuwaachie. Tukachukua chuma tukakiweka. Ndio kilichotokea hapa.
Sio kweli. Nyinyi mmemtumia Harris kumrubuni Ibra. Ibra amekuja kwanza, cha kwanza alitaka kupitiliza kwenda Dodoma. Mimi namlazimisha. Yaani nafanya kulazimisha. Kumbe vile kashatumia hela yake ipo mfukoni. Alafu mchezaji wenu mwingine Mudasili. Mudasili naye kanihujumu. Kachukua hela yangu kala, alafu kaja kucheza kwenu. Hapana, kaja kucheza kwenu. Ibra mmempa hela fresh.
Tumalize haya malumbano hayataisha. Huyu naye kocha msimu ujao yupo.
Huyo mkataba wake hauna kikomo.
Makocha wengine wanafukuzwa kwa kushinda pia.
Tumeshinda na mpira safi. Sasa unamfukuza vipi mwalimu?
Bwana Jobu, malizia, zungumza kwa niaba ya mashabiki ambao wamekuja hapa leo, support ambayo mmeipata haijawahi kutokea.
Kabisa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, ama hakika huu umati uliojitokeza Mwenyezi Mungu ndo atawalipia. Hii ni kubwa sana kwetu, tunawashukuru sana na tunaamini itakuwa mwendelezo na msimu ujao itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo support yao ni muhimu, iwe serikali, wafanyabiashara, wadau wa mpira, tunaomba tusupport vijana wao, tunaamini tutalifikisha tamasha letu pale tunapohitaji kufika.
Kamwe neno la mwisho.
Ni shukrani kwa wote ambao wamekuja, shukrani kwa wadhamini wote ambao wamejitokeza kwa msimu huu kuhakikisha wanadhamini tamasha hili, lakini pia shukrani kwa wachezaji wote ambao walikuwa kilikizo, wamekatisha likizo zao kuja kwenye tamasha hili. Mchango wao ni mkubwa sana kwa sababu pesa ambayo inapatikana hapa inakwenda kusaidia wadogo zetu, inakwenda kusaidia kina mama zetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi kama pati ya waandaaji, pati ya washiriki kwenye tamasha hili, tunawaahidi mwakani tutafanya kwa ukubwa zaidi, na tumepokea maombi wanataka tuitanue zaidi iende mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo tumewaachia hawa waratibu wakubwa wa hii tamasha Kibwana na Jobu, wamelichukua hilo, na mwakani huenda inshallah tukapata tamasha la Tabasamu likiwa kubwa zaidi inshallah.